This is special for you.
Bwana, naamini uko vizuri, uko njema kabisa. Harmonize hatimaye aamua kumposti mwanaye katika ukurasa wa Instagram. Watu wengi tumewahi kujua kwamba Harmonize hajawahi kupata mtoto, Harmonize hajazaa na mtu yoyote, ingawa amekuwa kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti. Hasa ukiangalia Wolper Stylish amekuwa naye kwenye mahusiano lakini hakuwahi kupata mtoto, lakini pia amekuwa na Sara Mzungu katika mahusiano lakini hakuwahi kupata mtoto, haikuonyesha sehemu yoyote kwamba ana mtoto, ila nao ameamua kuweka wazi. Sasa sijui sababu ni zipi. Je, Sara hapati mtoto ama ameamua sasa kuweka wazi labda kwa sababu labda mahusiano yeye na Sara yatakuwa yamekwisha, kwa sababu hata Sara naye ameongea maneno yake. Wacha tuanze na Harmonize alafu tutadondoka kwa Sara. Kitu ambacho Harmonize amekiandika katika ukurasa wa Instagram baada ya kuposti mwanaye ambaye anamuita kwa jina la Zuu, ameandika maneno haya hapa. Wacha tuanze. Ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Nianze kwa kusema I am sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafikia pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutokupata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata joto la baba yako. Nisamee kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamee kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliye kamili. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, anayenipenda kwa dhati ninaamini atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zura ya Konde Girl. Nilishasema privately na nasema tena hadharani, I am sorry to you my wife Sara. Ninaamini utalipokea kibinadamu. Amen. Hayo ndo maneno ambayo Harmonize ameweza kuyazungumza katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika waraka mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. So yangu ni hayo, mimi sitaki kuongea sana. Wewe sijui una maoni gani kwa kile ambacho nimekuletea hapo. Nasema asante. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV.